Muguka, there's a certain way huwa wana feel after some time.
Naam.
Yeah.
Haya, tukianzia pale pale, labda ni sababu zipi ambazo zinafanya wa vijana kutumbukia kwa mihadarati?
Okay. La kwanza that I normally feel like it's major, especially kwa watu ambao wako shule, high schoolers, mostly ni peer pressure.
Ndio.
Utakuta, let's say niko high school, yeah, and wale marafiki zangu ambao nasoma nao wana tendency ya kutumia dawa za kulevya, okay?
Ndio.
So with time, hata kama mimi nilikuwa situmii, but because of influence, leo wataniambia jaribu, nitakataa, like itaendelea, like jaribu, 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 then in the end utakuta pia nilikuwa influenced, nikajaribu.
Yes. Ndio.
Ama it's like watu wanaona kama vile it's a trend, sahii the out thing ni kula muguka, ama sahii the out thing ni kusmoke, you get?
Yes.
So wao pia wataamua kufanya vipi, wataamua we get into it kwa sababu it's the trend currently.
Yes.
That's among the major, yeah.
Turejee pale kwa peer pressure kabla labda hujanipatia sababu zingine. Peer pressure ni kwamba labda rafiki amenisukuma nifanye. Sasa wewe kama mzazi kwa mfano, ama ndugu yako mdogo labda, utashughulikia vipi kuweza kuzuia hii peer pressure?
Okay. Personally, I feel like sometimes napata time ya kuongea with my siblings, yeah. So nikiona any signs of something kama vile they are going to be influenced negatively na kitu, I'll take an action ya kuzungumza with them about it, yani. Like I'll be open with them, like if you do this, these are the consequences, yani utakumbana na hivi, so don't do it.
Naam.
Yani lazima utengeneze ukaribu na it's either kama ndugu yako ama na mwanao, for them to be open to you about these things, kwa sababu sometimes maybe utakuta anataka kufanya and there are those signs, indicators that zinaku, like kama ukiwa very keen na yeye utakuja kugundua it's either he's using drugs ama he's about to start, kwa sababu I'm quite sure kuna some tabia, maneno atakuwa anazungumza zita indicate yani.
Kweli kweli. Alafu mzazi anaweza husika vipi labda na mwanao ama na wanao kuhusika na mihadarati?
Yani okay, pia mzazi anaweza influence mtoto kutumia mihadarati.
Ndio.
This I have seen and this I have heard from someone ambaye nilikuwa namjua. Sitaki kuwatumia kama example, but it's like sema jina, sitaki kuwatumia kama example, but I'll have to say it, yani.
Usiseme jina, usiseme. Ndio. Yes.
So yeye ni alianza kula miraa at a young age, na ilikuwa kama vile siri kwa sababu tulikuwa tunasoma naye, sio? So tukaja tukamuuliza, like, why you doing this? Akasema kwao ni kawaida, and plus ukiangalia ni mtu wa coast, yani kwao ni kawaida, kila mtu anakula, so that's why. So mtu kama huyo unakuwa huwezi ukamwambia kitu kwa sababu nyumbani kwao it's a norm, ni kitu ambacho tayari kishakubaliwa na wale watu ambao wanaishi nyumbani hapo, wapo nyumbani, yani washakifanya, it's okay.
Ndio. Naam. Naam.
So hata ukitaka kumwambia this is bad, hawezi kuacha kwa sababu akirudi nyumbani anakuta wazazi wanafanya.
Yes.
So they also play a major role. Mzazi anaweza akajenga na pia anaweza akabomoa.
Naam.
And you can see from that example that I gave you, yani.
Naam. So tuende kwa example nyingine ya peer pressure pia kidogo, Adila. Nataka kutusalia kwa hiyo point kwa sababu hiyo point kwangu unaona kama ni muhimu sana tuizungumzie. Wewe una marafiki ambao tusidanganyane, kila mtu labda unajua mtu ambaye anatumia mihadarati.
True.
Tunajua na ni Waislamu, obviously ni Waislamu.
True.
So unazungumza na wao vipi? Unatamiliana na wao vipi?
Like I feel like saa hizi if I'm supposed to talk to such a person, itakuwa like ile namwambia kama jokes, lakini zile jokes zinakuwa zinamuingia, yani zile jokes zenye unajua ukimwambia hii joke itamuuma, itamuuma roho.
Yeah. Aha. Yeah. Ndio. Kweli kweli. Yeah.
Kuna hii joke ambayo I like telling people, ambayo nikijua kama vile wana vape, nitaambia wewe, baada ya miaka 10, 15 si tunakuzika wewe, utakuwa huna mapafu.
Yes. Inakuwa kama jokes sasa.
So itakuwa kama vile jokes, mtu tutacheka, lakini I am very sure itamuuma, kwa sababu mbona nimtabirie kifo, kufa because of something like that.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
So I feel like kama vile tuko tuna huo msukumo wa constantly kumwambia ama constantly tunamuuliza usikii vibaya, sijui nini, and kumkumbusha, of which kukumbushana it's ni muhimu sana, because I believe hata the Prophet sallallahu alaihi wasallam alisema
No. Yes. Naam. Sawa sawa.
yani lazima tukumbushane, tukumbushane mazuri na tukatazane mabaya.
Naam. Ndio.
So that's also something that we should be doing.
Alafu Adila, najua ipo point ya peer pressure. Mimi hupenda tukizungumza kitu tu expound, alafu baadaye tuende kwa the next point. Haya, umesema kwamba wewe utazungumza naye kulingana na vile yeye yupo. Je, vijana huwa na support group ambao huja kusaidiana baina yao?
Support group yani kama vipi yani?
Naam. Exactly, yani mnaketi mnazungumza kama group tu, unaona kama vile watu wa kuchana wako na mali yao, tunajuana sisi ni wakuchana, tunapatana mahali fulani saa fulani. Kwa mfano timu ya mpira mnapatana mahali fulani, mahali fulani, mnacheza chess nini nini.
Oh, okay. In university level sahi I feel like okay, kuna group ambayo tumeanzisha and it's mixed, tuko Muslims and Christians and we talk about a lot of things, yani it's called the Sentinel, ndo kwanza imeanza.
Ndio.
And also kuna Msauni Muslim Association ya University of Nairobi.
Yes.
Kwanza Muslim Association ya University of Nairobi, I feel like they're doing something good kwa sababu sometimes utakuta they invite speakers ambao wanakuja wanaongea na watu for that motivation and counseling. And hii organization yetu ambayo sasa tumetengeneza right now itakuwa ina deal na vitu vingi.
Ndio.
Like the other time, oh, actually see the other time, jana ilikuwa Friday, sio?
Yes.
On Thursday we were talking about gender based violence na abuse in relationships, in friendships and whatnot, you understand?
Ndio.
So tuna cover things that are major kwa vijana, kama vile May ilikuwa ni kukumbusha watu about abuse.
Ndio. Yes.
So we did that. So ikifika the time ya kukumbusha watu about drugs and narcotics, tutafanya hivyo, yeah.
Mtafanya vile. Naam. Haya, apart from now peer pressure, sababu zipi ambazo pia hufanya vijana kutumbukia katika mihadarati na kuweza kutumia mihadarati na kuweza kuwa na uraibu wa mihadarati?
Okay, another thing I feel like stress and ile kukosa watu wa kuzungumza nao. Let me give you an example.
Naam.
Let's say kuna mtu anapitia some certain
Yes.
type of a problem na yeye anafikiria the only way ambayo anaweza aka avoid. Okay, let's say mwanzo alijaribu, maybe alizungumza na watu kadhaa, watu kadhaa, let's say kama sisi marafiki, sometimes tunaweza tukawa tuna msaada and sometimes we don't have.
Ndio.
Let's say kama vile ni issue ya mzazi, sio?
Ndio.
So kama ni mzazi, utakuta hatuna mengi ya kukwambia kwa sababu huyo ndo mzazi wako.
Kweli kweli.
So tutakusikiliza, tucheke, tukwambie pole bwana, jikaze, ndo maisha and what not, you get? But let's say hiyo problem ipersist, yani na kashaona akajaribu kuongea na sisi, hatuwezi tukamsaidia.
Ndio.
So I feel like ataingiwa na ile fikra ya unajua nikitumia drugs saizi because I'll feel some euphoria. Euphoria ni ile short happiness ya muda mfupi itamridhisha, and that's now itajenga uraibu because atakuwa anataka kufeel hivyo every now and then ili asahau yale matatizo yake.
Muda mfupi. Naam.
But in real sense zitapanda, zitashuka, utarudi pale kwenye matatizo.
Hata itakuwa mbaya zaidi, utakuwa na uraibu hata zaidi. Haya, umesema stress, mtu kuwa labda ana fikira nyingi sana. Adila, kwa mfano hiyo group yenu, nimekuja sasa hivi mimi kama kijana nimekuja, salamu alaikum, salam, mimi na 1 2 3 1 2 3, alafu labda hamchukulii kwa uzito ile stress ambayo niko nayo mimi. Sisi sema kwamba labda sisi vijana pia tunachangia kwa vijana wenzetu kupata pia katika uraibu wa mihadarati. Nitakuwa nimekosea?
Yani sijakufahamu. Vipi?
Kwa mfano nimekuja na stress zangu, I need someone to talk to. Nimejua nataka nifuate Adila, I want to talk to Adila. Nimekuja kwako and your group, mko kadhaa, sawa? Niambia mimi ni Shuaib, niko na 1 2 3, niko na 1 2 3 na stress yangu 1 2 3, alafu nyinyi hamnichukulii kwa ule uzito ambao unafaa kuchukuliwa ile stress yangu. Nitakuwa nimekosea kwamba labda nyinyi ndio mmenisukuma katika huu uraibu kwa sababu hamjanisaidia vilivyo?
Okay, at some point sisi pia tutakuwa tumechangia hapo, siwezi kukataa, kwa sababu ulitufuata and kama ni kitu ambayo iko within our limits ya kukusaidia and we choose not to ama hatukuchukulii seriously, tutakuwa tumechangia into that problem.
Yes. Ehe, ndio, ndio. Ehe, yes. Ndio. Naam.
Sawa sawa, hapo nitataka kuweka reference ya wazazi na guardians.
Ehe, ndio.
Utakuta let's say mtoto ameshakwambia kitu fulani that there's something that's going on with them, yeah?
Naam.
And let's say that thing is bad, lakini sasa they don't take it seriously, okay?
Kweli.
Let's say stuff like bullying, bullying in schools, you understand?
Yes, yes. Aha.
Unajua mtoto anaweza kaja kuambia mom ama uncle, mi shule moja mbili tatu, this is happening.
Ehe. Yes.
And unajua I feel like hatuchukulii sometimes bullying kama something serious, you get?
Serious kweli.
So yeye anaenda shule kila siku kwenye environment ambayo kila siku anakutana na those bullies ambao wanamuaffect mentally, you understand?
Yes. Yes.
And kama guardian, kama sister, we won't Hatutakuwa serious na mtoto, kumaanisha we will push him into looking into other solutions. And katika hizo solutions zingine atakutana na wajuaji, watamwambia tumia hii utasahau mambo hayo.
Huwa ni hii. Kweli kabisa. Aya, nikuulize swali nyingine. Unajua hii tumia hii utasahau. Ukitumia kwa mfano unatumia bangi au unatumia muguka, utasahau kweli shida zako?
Okay, personally I don't have an experience.
Adila.
But lakini
Unatumia ndio.
according to what I hear people say, you feel some type of way and then you end up forgetting for some time.
Ndio.
I don't know if it's true, but I believe that is where now we start having the problem of addiction.
Ndio.
Kwa sababu kama mtu atafanya mara moja then atapenda the feeling, maybe atasahau kama venye ameambiwa.
Yes, exactly.
Kumaanisha later akianza kusikia hizo the way anasikia, they will go back to it.
Naam.
Yani.
Alafu labda kwa upande mwingine, baada ya kuweza kufanya kusema pale peer pressure na kusema stress, which other thing ambayo inasababisha vijana kutumbukia katika mihadarati? Adila.
Okay.
Naam.
Okay, something that I also believe is hatuna hofu na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
That is something major because kama huna hofu with what you're doing, I feel like you are utaenda to astray.
Naam. Ndio.
You understand? I feel like your point inajieleza.
Yes.
Yes, kama huna hofu with what you're doing, utapotea.
Exactly. Naam.
So lazima tuwe ni watu wenye tuna hofu with whatever we're doing.
Naam.
And actually being fearful will save you from a lot of things, yani.
Yes.
Yeah.
Lakini mimi kwa fikira yangu, Adila, ukiniambia labda wale watu ambao hutumia hizi vitu ndo mara mingi hata hujua dini kushinda wale ambao hawatumii. Mketi nao chini, ukimwambia kwa mfano miraa ni haramu, atakwambia nipatie aya. Unajua Waislamu tunajaribu, we try and justify what we are doing.
Let me tell you something.
Ndio.
Tumeambiwa, and this is an example that my father anapenda sana kunigaia.
Ehe. Yes.
The example huwa ni kuhusu wine na grapes.
Yes.
Huwa anashinda akituuliza, wewe unafikiri kwa nini grapes are allowed lakini wine is not allowed?
Yes.
Utaenda kwenye Quran sehemu ukute imeandikwa wine, but imeandikwa khamr, alcohol.
Naam.
You get?
Ndio.
Because wine na alcohol are the same thing. Mihadarati na alcohol, they have the same result.
Yes.
It's in what surah? I think it's in Surah Al-Maida if I'm not wrong, the aya.
Ndio. Sturmaida, naam.
Yeah. So hiyo aya inajitosheleza sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ameelezea hapo vizuri.
Yes.
And I feel like kwa sababu we want to save ourselves from things that we do, ndio maana we clasp onto straws tukisema wewe nipe aya, nipe hadithi, because tunataka kuprove a point.
Naam. Ndio.
But in reality we know what we're doing is bad. You get?
Naam.
Yani.
But Adila, kama kijana, mi pia ni kijana Adila, kuna ile design mtu akikujia na angle ya dini kukataza kitu, chuki hugrow baina yetu. Sijui huwa ni kwa nini kama vijana. Na if you tell me something alafu niambie ni Mwenyezi Mungu amekataa ama ni Mtume Salam amesema. Sasa labda ninyi hutumia vipi dini kuelimisha hawa vijana kujitahadhari na mihadarati na msichukiane yani?
Okay. Okay, plus right now if you go to a person ukaanza kumwelezea kitu ukitumia religion, best believe watakwambia you're a judgmental person.
Yes. Ehe. Yes.
So inafaa kwanza ufikirie you want to approach this person, especially kama ni rafiki yako, you have to think of a better way ya kumwambia, cheki, yo, whatever you're doing, it's not it man, it's not, you get?
Yes. Ehe. Yes.
And plus unaanza kumwambia polepole, you get? Hutaenda tu vupu ukamvamia mtu ukaanza kumpa aya ukaanza kumpa hadithi. Wallahi don't laugh kwa sababu ni vitu serious, you get?
True. Yeah, ni true. Yes.
Huwezi ukaenda tu saizi kaja nikakuvamia hapa nikakwambia Suratul Maida imesema hivi bwana, mbona unafanya hivi wewe?
Ehe. Ni haramu.
You get?
True.
Kwa sababu kwanza maybe you're addicted, you understand? And maybe hata hiyo sura yenyewe wewe unaijua kunishinda. So it's like lazima ni anze kuongea na wewe pole pole, yani it's like nakupa sijui niseme therapy ama sijui ni counseling, like step by step.
Yes.
Leo tunaanza kama vile utani utani, kesho unaanza kuuliza, "Eh bwana, kwanza kwa nini ulianza kutumia hii, ulianza kutumia lini?"
Ndio. Aha.
Yani stories tu kidogo kidogo, you'll open up kidogo kidogo.
Kweli.
Now we start talking about your issue and sasa now I start telling you about the effects and what not, yani.
Naam. Naam. Alafu Adila, kunradhi kwa hili swali, lakini wale ambao hutumia mihadarati mara mingi huwa ndo the most learned among us. Wao ndo werevu hata kutushinda sisi ambao labda hatutumii. Mbona huwa hivyo?
That is something that I don't understand. Yani hicho ni kitu ambacho mpaka leo nafikiria, kwa sababu let me tell you something. If you want to know professions ambazo wanalewa sana, lawyers na madaktari.
Ehe. Yes, doctors, true.
Kwanza lawyers hata si master, mtu ameshafikia hiyo stage ya kuwa lawyer.
Ehe. Yes.
Wakikuwa tu hivi student lawyers, mtu akishaingia mwaka wa pili, yani huwa hata najionea sometimes.
Kwisha. Naam.
Yani I really don't know why.
And plus maybe ni because studies are hard kinda, but sasa sielewi hapa, like unajua sometimes sielewi kwa sababu unakuta kuna wale hata kama masomo ni magumu they don't do it, so I don't know.
Naam. Ndio. Yes, true, true. Ukiangalia katika mashule wale walevi ni mwalimu wa hesabu, mwalimu wa physics, lakini mwalimu wa Kiingereza si mlevi.
Hauwezi kumkuta mlevi yani.
Ama anafundisha Kiingereza, Kiingereza ni rahisi labda.
Maybe.
Huwezi jua, lakini sababu zake hizo kidogo ndo zinakanganya.
Yeah.
Na msikilizaji, dakika 30 baada ya saa 4 tutapumua tu kidogo msikilizaji, alafu tunarejea baada ya muda mrefu. Zidi kuwa nasi.
Tubu dhambi zako naye atakupokea. Ndiye ngao yako, vingine utapotea. Ndiye ngao yako, vingine utapotea.
Karibuni Zahra Herbal Kenya. Zahra Herbal Kenya ni watengezaji na wauzaji wa bidhaa za kiasili kutoka Oman. Hutengeza bidhaa.